Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niungane na wenzangu kujadili mpango huu wa 19-20. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nichukue nafasi hii ya kuishukuru sana serikali ya awamu ya tano ya Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli pamoja na makamu wa Rais Mama Samia, Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, pamoja na Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge wote kwa kazi nzuri ambayo leo tunaijadili hapa ya Dr. Mpango kwa kupitisha bajeti ile ambayo tulikuwa tunakaa hapa na ndio sasa tunayaona yaliyokuwa yanafanyika. Mheshimiwa Mpango, tunakupongeza sana na timu yako na wataalamu wako na naibu waziri kwa kazi mbele yetu. Kwa kweli lazima tuwe wa kweli. Nianze na Wizara ya Afya. Mheshimiwa Mpango, imezungumzwa hapa, kuna baadhi ya watu wanasema bajeti iliyoongezeka zaidi ya bilioni 200 na kitu hawaoni maana yake. Mimi nibaki na shangaa, Waheshimiwa Bunge, hivi bajeti ile si baadhi ya vituo zahanati na vituo vya afya ambavyo vimejengwa, si lazima fedha ziongezeke? Kazi nzuri imefanywa sana na serikali.
Taarifa, mwenyekiti. Hii sio bajeti, mheshimiwa ajikite kwenye mpango, sio swala la bajeti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi nzuri iliyofanywa na serikali ikiwepo kwenye jimbo langu, vituo vya afya viwili vimeongezeka.
Mheshimiwa Cecil, naomba utulie. Endelea mheshimiwa.
Haambiwi tizama. Maji katika nchi nzima asilimia kubwa imepungua, hata kwenye jimbo langu tu swala la maji, ziko miradi inaendelea pale, iko miradi mingi katika jimbo langu, ni fedha. Kwa hiyo Mheshimiwa Mpango tunakupongeza. Iko miradi ile 26 ya maji katika nchi. Katika miradi 26 mradi mmoja uko kwenye jimbo langu katika mpango huu wa wewe Mpango. Sasa tunaipongeza sana serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kweli. Ukija miundombinu ya barabara za kuunganisha mikoa kwa mikoa, leo mtu anatoka kule Mbinga kwa Mapunda, anatoka Mbinga asubuhi, usiku atakuwa Mwanza. Barabara zimetengenezwa, ni fedha hizi za serikali ya awamu ya tano. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali. Ukija barabara pale kwangu pia kwenye jimbo langu, barabara za lami zinatengenezwa. Ukitoka pale iko barabara ambayo hii barabara kuu ya kutoka Dar es Salaam Zambia. Sasa hivi kwenye jimbo langu pale Makambaku, barabara na viunga vyake imetengenezwa, inapendeza sana. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali. Wenzangu wamezungumzia hapa reli. Wenzetu wa kanda ya Ziwa wamekuwa wakipata tabu sana juu ya reli hii ya kati. Chukua jukumu kuishughulikia reli hii. Watu wanasema mpango sio reli, kupanga ni kuchagua. Tunakupongeza sana Mpango kwa namna ambavyo umeelezea hapa. Sasa narudia kwa maneno haya niliwahi kusema bungeni hapa. Rais wa China kwa kazi nzuri amekuwa akifanya na marais wengine nchi mbalimbali. Wenzetu kule walisema rais wa China awe rais wa maisha. Narudia, rais huyu awe rais wa maisha kutokana na kazi nzuri anayoifanya. Lazima tuwe wa kweli, lazima tuwe wa kweli hapo. Baada ya maelezo haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja ya mpango ya Dr. Mpango kwa kazi nzuri, songa mbele. Nakushukuru sana.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.